Hello, friends. At this time, I want to make a conversation with Levyne TV. I'm going to call her. I'm going to call him just now ili tuweze kusikia ana lipi la kuzungumza na niweze kumuulizia vipi kuhusu hawa watu ambao wana complain amechukua pesa yao, ili muweze kusikia huwa anajibu namna gani. Just now I'm making a phone call. Haya,
Copy this tune. Dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
hiyo ni simu ya Levyne.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
Haya, huyo ni Levyne TV na hivyo ndivyo huwa anafanya. Simu hapokei, simu hapokei. Wacha nijaribu kumtafuta huyu Dr. Mato, naye pia niweza kuongea na yeye. Dr. Mato,
The number you have called is currently busy. Please try again later. Nambari uliyopiga inatumika kwa sasa.
We
Tafadhali jaribu tena baadaye.
huyu naye ako very busy. Hey, jamani, si watu wako na shida. Wacha kwanza nimtafute huyu Lamonike na yeye. Yaani mpaka kieleweke hapa. Hapa mpaka kieleweke. Mpaka tuone mtu amepatikana. Mpaka igo through.
Tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily.
Hello, jambo. Poa kabisa. Nazungumza na Lamonike. Yes, mimi hapa kuna mtu hapa alikuwa ananiambia kuwa ulikuwa umfanyie kazi mahali fulani, lakini hiyo kazi bado sijui ni daktari amechelewa ama vipi haijaweza kufanyika.
My brother, umepiga simu, unapigia mtu ambaye hakujui, ni vizuri ujitambulishe.
Yeah? Ni sawa, haina shida. Mimi naitwa Manya.
Mwanya,
Yes.
mwana kutoka wapi?
Niko hapa Nairobi. Isiri.
So,
Sasa kuna huyu mtu alikuwa ananiambia kuna hiyo kazi yenye ulikuwa umfanyie lakini bado hajaweza kuona kazi yake ikifanyika.
mi bro, what I do is to loyalty test na huwa unaona nikifanya huko loyalty kwa mtandao.
Eh? Hello? We. Hivyo ndivyo amepotea. Hivyo ndivyo amepotea. Amekata simu. Amekata simu.
Hello.
Hello?
My brother, call me back later, kama upiga you could have told need to call me directly.
Sorry, so nilikuwa naulizia manake kuna huyu mtu analilia sijui nini, ndo nilikuwa napiga at least tuone anasaidika namna gani. He. We. Hawa watu ni shida. Sikia vile ameniambia? Hataki kupigiwa simu na watu wa mitandao. Yaani sasa ndio wamekuwa ni watu wa mitandao, hataki kupigiwa simu na wao, lakini wakati alikuwa ana enjoy ile pesa yenye ametumiwa 33,500 hakuwa anaona kama ni shida. Lamonike TV ni sawa, kufanya sanitization sio shida. Kufanya sanitization ni kitu kizuri, hata mimi huwa naipenda. Lakini sasa mahali nafikia mpaka mtu analia, kazi ulikuwa umfanyie amekulipa 33,500, kazi yake hujaweza kufanya, simu ukipigiwa uchukui, na ukichukua kuzungumza ni hivi. It's not good. Haipendezi kabisa at all. Sikia ndugu yangu nikwambie, maana kwa simu umekataa kuzungumza, unaongea tu kidogo, unasema hutaki kuzungumza na watu sijui nini, unakata simu. Sasa ile kitu imebakia ni uweze kurejesha pesa ya wenyewe, maana hata we mwenyewe unajua unachokifanya sio kitu kizuri, sio kitu kizuri at all. Mwenyewe pia unajua na unafahamu hivyo. That is why saa hii unaendelea kutoroka from the reality. Saa hii hutaki kuambiwa ukweli. Mara ukipigiwa simu, ukisikia mwenye anakuzungumzia na kuulizia mambo ya pesa ulizokula, hutaki kujibu hiyo simu. That is a problem. Loyalty test is sawa, fanya, lakini kuipia mtu mwenye ameenda amefanya kazi na jasho, ameng'ang'ana, kisha na maana ameona unaweza ukamsaidia, alafu tena unakula pesa yake, alafu simu unapigwa unajibu matusi hivi. Cha kwanza nitafute huyu mwingine tena. Kwanza nitafute kama Mato dokta. Huyu dokta wao feki atakuwa anapatikana. Hiyo iko line busy, sijui kama ni kuproki nimeprokiwa ama ni hivyo hivyo iko line busy. Haya, acha nitafute huyu Levin TV. Levin TV.
The mobile you're calling is not responding. Airtel, Jambo, mteja unaye
We, huyo naye simu ndiye anaitwa hapokei. Anaitwa simu hapokei. Sawa, sasa I will deal with you face to face. Kilichobaki ni kutafutana na yeye.
Kilichobaki ni kutafutana na yeye mpaka nimpate. Acha nijaribu kwa mara ya mwisho kama atapatikana.
Hello.
Hello.
Yeah?
Jambo Refin.
Poa.
Umeshindaje?
Shinda poa.
Poa sana. Sasa nilikuwa nauliza kuna jamaa wangu hapa ana complain kuwa kuna kazi ulikuwa umfanyie, sasa sijui ni daktari atachaweza kufanya ama vipi?
Wewe ni?
Mimi ni Amanya.
Hebu kidogo sasa niko ina shoot nikitoka I call you.
Okay, utapiga?
Haya.
Haya. Okay. Huyo ni Refin. Sina shida na yeye, maana amesema atapiga baadaye, of which I know atakuwa amenidanganya, na hiyo simu kuna uwezekano ataiblacklist. Maana amekuwa akifanya akisema tu hivyo. Na shoot takupigia baadaye, apigi. Niko busy, tutaongea baadaye. Na asemi lolote. But anyway, wacha nimpe muda. Kama atapiga, sawa, tutazungumza tuweze kuelewana na niweze kumwelezea haya yote ambayo mmeniambia. Na kama hajapatikana, basi tuko na yeye na kazi tutaendelea kusukumana mpaka haki iweze kutendeka. Nawashukuru kwa kuwa pamoja nami. Tafadhali, mnaona simu hazijaenda through vizuri, lakini kwa yale yenye nimeweza kupata, umesikia tu vile wameongea. Subscribe waili tunawangojea waweza kupatikana kwa simu tuweze kujua ni nini tunakifanya. Nashukuru kwa muda wenu.